We are almost in this minor island of the Tanga City. Hivi hichi kisiwa kinaitwaje? Kinaitwaje? Toten. Toten Island. Yes, Toten Island. We are almost here now, coming to talk with the nation and pray for the nation as you can see.
Rusha hapo.
Yeah, kama mnavyoona tumefika kabisa kwenye kisiwa sasa, tayari kwa ajili ya kufanya ziara hiyo, na Mungu amebariki sana nahodha wetu na waandishi wa ofisi yetu wameweza kufanya kazi nzuri sana. Kama mnavyoona eneo ndo hilo,
Hapa amekuja kupanda mikoko hapa. Umeona hiyo imepandwa
kama mnavyoona,
hii hapa.
aha, kama mnavyoona eneo zuri kabisa kama mnavyoona,
Kamba iachie kwanza irudi. Iachie irudi.
lazima hiyo shika hapo.
Haijazuia mbele.
Endelea na matangazo.
Niko live. Yes. Ongea.
Niko live.
Haya, watazamaji wetu mnaotufuatilia ukurasa wa Nabii wa Ishara Tanzania, sasa ndo tumefika kwenye kisiwa hiki, si kinaitwa Portland.
Facebook. Yeah, High Portland.
Kinaitwaje? Haikote.
Ehe.
Toten.
Highland.
Toten Highland hapa ndo tumefika jamani, kiukweli kinavutia kama vile mnavyoona.
Jamani, mnaambiwa mvue viatu.
Oh, kuna kuvua viatu.
Jamani, kuna kuwa viatu kumbe jamani, mtoto vya rasi kidogo kwenye matangazo.
Ah, ndio vizuri. Tuweze kubariki vizuri halisi. Jamani, si mnaenda kubariki halisi. Akimaliza Rebecca utamkabidhi mtangazaji Rebecca hapo aendelee.
Yes. Ito begi. Sio mbali acha huko haina shida.
Haya, nabii ndio anashuka kama hivyo ambavyo mnamuona, anashuka kwenye boti kuelekea kwenye kisiwa kama mnavyomuona.
Yes.
Tumefika salama, tunamshukuru Mungu kwa mnaotufuatilia. Mungu ni mwaminifu kwa kweli. Huyu ni mtangazaji Isaac kama mnavyomuona, Isaac Michael kama mnavyomuona, na hawa wengine ni watu wa ofisini pamoja na Junior Prophet.
Michael. Kifupi naitwa Mr. IM.
Tumeambatana na Junior Prophet. Nabii wa ishara ameshashuka kwenye boti kama mnavyomuona. Kiukweli kunatisha, kiukweli kunatisha jamani. Jamani, naomba msaada mara moja. Kwa huko.
Mtangazaji Rebecca njoo mara moja niongee chap chap tufanye mambo mengine.
Huyo
Mtu taarifa.
nabii kama mnavyomuona anaelekea sasa huku kwenda kutoa hotuba, kutoa jambo. Ana neno la kuzungumza siku ya leo. Naam, kama mnavyoona jamani, tumefika kisiwani. Tunamshukuru Mungu.
Eti hapa pajafunikwa na maji.
Huyu Mungu ni mwaminifu kwa kweli. Hii ni ajabu, hapa sehemu ni ndogo sana ambayo haijafikiwa na maji.
Rebecca njoo kwa huku hii. Chukua maeneo ya bandari kuliko.
Ni sehemu ndogo sana haijafikiwa na maji.
Simama kwa kule mtangazaji. Simama kwa huko niambie nimulikie kwa kwanza.
Kama mnavyoona,
Nataka unichukue mimi hapa, simama kwa huku. Ili uchukue mji wa bandari. Picha muhimu sana.
miti ni mizuri, ni uumbaji wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe na wasalimu wote kwa jina la Yesu.
Ukiambiwa Amen.
Hapa ndio kisiwani, tumetoka kule nchi kavu kama mnavyoona, na tuko katika kisiwa cha Toten, na nimesema nakuja kuzungumza mambo machache na moja kwa moja nayazungumza haraka ili tufanye ziara kuangalia mambo mengine hapa. Kwanza kabisa naibariki Tanzania kwa jina la Yesu. Mungu ilinde Tanzania, iepushe Tanzania na magonjwa yaliyoonekana katika unabii, iepushe Tanzania na maajali ya mauti na kila vikao vya mashetani ambavyo Mungu ulinionyesha.
Amen. Amen. Amen.
Kwa jina la Yesu ukavizimishe kwa moto wa malaika zako.
Amen.
Watanzania wavuke salama, mambo yao yaende salama, rais wetu aweze kumaliza muda wake salama, na walinde mawaziri wote, walinde na wabunge wote, misiba yote iliyoonekana Mungu Baba nakusihi ukapate kutuokoa nayo.
Amina.
Maana kuona sio lazima Mungu yaruhusu kutokea. Naomba uwajalie kanisa la Tanzania kuwa salama kutokana na unabii ulioonyesha kwamba kanisa litashambuliwa kwa njia fulani. Naomba Bwana ukapate kutunusuru. Tunaibariki Tanzania. Tunaibariki Bwana Tanzania. Zaidi ya yote nizungumze na Watanzania kwa muda mfupi sana, kwa kuwa unabii wa jana umeonyesha kwamba nchi itayumba kiuchumi. Naomba serikali mkawekeze zaidi nguvu katika ukusanyaji mzuri wa mapato usiokera wananchi, na epukeni sana kukopa kupita kiasi, maana nimeona nchi inaweza ikapata mashtaka na kudaiwa kulipa madeni ambayo haiwezi, ambapo inaweza ikafika kuchukuliwa baadhi ya maeneo ya nchi kama kulipia deni.
Amina, amina, amina kabisa. Amen.
Naomba Mungu aepushe hilo. Lakini pia rais wetu, kama nilivyoona ya kwamba wapo watu ambao chini yako wameshagawanyika. Chama cha Mapinduzi nimeona kikiwa kimegawanyika. Nawaomba sana, kwa kuwa nyinyi mmepewa dau hili kuliongoza la nchi, msigombane katikati kabla ya uchaguzi mkaivuruga nchi. Lakini pia nitoe wito katika vyombo vya ulinzi na usalama, mkiona kwamba waliokabidhiwa dhamana ya uongozi wameshindwa, naomba sana vyombo vya ulinzi na usalama, nyinyi pia ni manahodha wa nchi hii.
Amen.
Mkiona mambo yameshafika mahali hayafai, mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi na wakuu wengine, mkiona watoto wanagombania kiti kabla ya uchaguzi mpaka wanaangushana na kupinduana kama inavyotokea mataifa mengine, ama inapoonekana mkalia kiti ameenda katika njia ambayo inaangusha nchi, naomba sana Mungu awatie nguvu wakuu wa majeshi muweze kuinusuru nchi wakati wa hatari, maana mmeaminiwa na Mungu kwa ajili ya wakati wa hatari.
Amen. Amen.
Ukiona nchi inakwenda kuzama, basi nahodha wa nchi mnaweza mkamsaidia kwa muda na kuipeleka nchi kuitisha uchaguzi wa amani na utulivu.
Amen. Amen.
Zaidi ya yote nimalizie ya kwamba mgawanyiko mkubwa unaoonekana ndani ya CCM unapelekea kuhitimisha utawala wa rais wetu anapotakiwa kwenda kugombea. Lengo kubwa ni kwamba hatakiwi kwenda kugombea. Kuna timu kubwa ambayo haitaki tena rais aendelee, lakini timu hii iko ndani ya CCM. Tulishawahi kuomba kwamba kama wana CCM hawataki mabadiliko, tumeomba Mungu aweze kuwageuza wenyewe, waweze kujigeuza na kuingia kwenye mabadiliko wao wenyewe bila chama cha upinzani.
Amen.
Tunachotaka nchi ibadilike, ielekee mahala sahihi.
Amen.
Kwa sababu hiyo Mungu atatuma malaika zake ndani ya CCM yenyewe, na inaweza ikajigeuza na kujikuta ndani humo, kama ninavyoona chama la upinzani ndani ya CCM yenyewe, upinzani A, chama CCM A na B vikapingana mpingano mkubwa wa ajabu. Naomba muelewe kwamba tunakuelekea nchi ndiyo ambayo inatakiwa kuombewa sana, kwa maana nchi iko katika mabadiliko kuelekea katika utawala part 2. Utawala wa kwanza huwa unaishia miaka 50 ukiongeza miaka 20. Baada ya hapo huwa kinachoendelea, yani maana yake utawala wa kwanza unaishiaga miaka 70. Zaidi ya hapo waga utawala wa huo unakuwa hufanyi kazi. Ndio maana mnaona viongozi halisi wa nchi wale ambao ni krimu wameisha, waliobakia ni warithi wa utawala, yani kizazi cha pili baada ya kina Nyerere ndicho ambacho sasa hivi kinataka mageuzi, na lazima mageuzi yafanyike.
Amen.
Bila kukubali kwa hiari, mtajikuta mnafanya mageuzi kwa lazima.
Amen.
Mungu aibariki Tanzania inapojigeuza, ijigeuze kwa amani. Nimesema kwamba vyombo vya usalama katika unabii mwaka huu mnayo kazi ya kufanya, lakini kuna mataifa mengi mwaka huu yatakwenda kufanya mapigano. Nimesema dunia iko katika majira ya giza ya sita, ambayo kuna taifa kubwa itakuwa likijadili juu ya vita. Kuna vita mataifa kadhaa ya Afrika, vita mataifa kadhaa ya nchi za weupe ambazo zitakwenda kuleta shida, yani watatikisana. Sio lazima iwe vita kubwa, lakini inaweza pia ikawa kubwa ama ndogo. Kuna mapigano kila mahala kwenye nchi, kwenye dunia mwaka huu, yani kuna roho zimeachiliwa. Naomba muombee dunia. Kanisa la Mungu, kanisa linaonekana kuchokozwa na kwenda kufanyiwa vitu ambavyo haviko sawa. Kwa sababu hiyo, Naomba kanisa liombe sana kwa ajili ya kuepuka hayo mambo yaliyokusudiwa kuitikisa nchi mwaka huu. Mungu abariki Nabii wa Ishara Tanzania. Msisahau kwamba nimesema kuna uhalifu wa hali ya juu. Msisahau kwamba katika unabii nimesema matukio ya ajali itakazoua wengi pamoja na vikao vya kishirikina vingi na kuumbuka kwa nguvu za giza na hao washirikina mwaka huu vitakithiri sana. Vyombo vya anga na vyombo na taasisi za serikali nimewapa tahadhari, muwe makini, maana ni majira ya hatari, majira ambayo taasisi nyingi zitaingia katika hekaheka kwa ajili ya mambo ya kiuchumi. Mungu aibariki Tanzania, Yesu aibariki Tanzania, Yesu atuokoe Tanzania, maana nchi yetu tunaipenda wakati tungalipo duniani. Mungu awabariki sana wote mnaofuatilia kipindi hiki ambacho tumekuja kufanya ziara. Kama mnavyoona tumetokea kule na maeneo ambayo tumeizunguka kisiwa hiki ni kikubwa sana, lakini tumekizunguka ili kuhakikisha kwamba tunawaletea taarifa hizi live moja kwa moja, na nikiwa na timu ya watangazaji wangu kule na mtangazaji mwingine ambaye ndio ameshika kamera, kwamba mpate mambo muhimu ya nchi hii.
Amen, amen, amen. Amina.
Maaskofu na wachungaji, maana yake pamoja na viongozi wakuu wa huduma, muelewe kwamba mnatakiwa mshiriki kuiombea taifa. Lakini kuna misiba, nimesema Zanzibar kuna msiba wa mmoja wa mkuu mmoja ambaye ni mzito mzito Zanzibar. Lakini Tanzania bara misiba ni mingi itakayohusu viongozi, lakini kuna msiba pia ambao utakuwa umefunga rekodi kuliko mingine.
Amen.
Lakini sipendi tokee, naomba Mungu akaiepushe ili nchi malize salama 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 kabisa.
Amen.
Unabii ambao nimeutoa jana, ufuatilieni, mtapata habari zake. Leo nilisema naleta hiyo hotuba rais na kushauri kwamba katika utendaji wako chunga sana madeni yataliangamiza nchi, maana nilishatabiri 2020 ya kwamba Tanzania itagharimiwa kwenye hali ya uchumi 2020 mpaka 2027 29 itayumbishwa sana kiuchumi. Mama kaza mwendo, mama jifunge kiume ili uiongoze nchi katika uchumi wa ndani. Huo uchumi wa nje utatuingiza kwenye shimo. Hii nchi itatuingiza kwenye shimo, na hata wewe mwenyewe uchaguzi unaokuja ukija kugombea utajikuta huna hata ile nguvu ya kusema kwamba utawale, maana madeni yatakulemea kiasi cha kutosha, ambapo hata sifa ya kuweza kuendelea kuisimamia nchi utaweza kuipoteza.
Amen. Amen.
Naomba niseme usije ukapoteza hiyo sifa mapema. Naomba ujitahidi kukusanya kodi kwa njia nzuri za ndani bila kubuguzi wananchi na bila kuleta shida kwa Tanzania. Mungu aibariki nchi, Mungu abariki rais, abariki wabunge na mawaziri. Mbarikiwe wote mliotufuatilia wakati tunajiandaa kurudi. Tumemaliza ziara yetu na tunakwenda kung'ang'aza macho kidogo, ili kwamba na chombo chetu naona kinazunguka zunguka pale. Naona kile pale chombo unaweza kukiona. Ndio kile? Ni kingine? Ah, hiki ni kingine. Ni hicho hapo ya. Kwa hiyo tuko hapa, nimefurahi sana leo katika ziara hii ya kwamba tumeweza kutembea kuja kisiwani. Gharama za kuja hapa kwa kweli ni kubwa, lakini Mungu ametuwezesha, tumelipa malipo yote yanayotakiwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaenda vizuri. Mbarikiwe sana, na kwa kifupi, kwa heri. Wakati tunatoka hapa tutawaonyesha kipande cha watoto cha kuondoka hapa, maana hapa tulikuwa katika hotuba tu. Tunamaliza hivyo tukisema kwa heri, bye. Mungu abariki sana.
Amen, amen. Watu wa Mungu ambao mnatufuatilia ukurasa wa Nabii wa Ishara Tanzania, huyo ndio nabii wa ishara, alikuwa akitoa hotuba kwa ajili ya taifa letu, kwa ajili ya rais. Nafikiri watu wote mmefuatilia hicho kitu, na Mungu ataenda kuonekana kwa maombi yako. Naamini kila kitu kinaenda kubadilika. Nchi yetu itabadilika, uchumi wetu utabadilika, haijalishi ni magonjwa. Najua neno la Mungu linasema kwamba Mungu huwa anagairi mabaya. Mimi naamini katika haya yote ambayo mtumishi wa Mungu ameyatabiri, ukiomba kwa imani yote yanaenda kugairishwa, na Mungu wetu ni mwaminifu, anaipenda Tanzania, anakupenda na wewe. Simama, Uombe kwa ajili ya nchi na taifa. Ulikuwa nami mtangazaji wako Rebecca Israel kutokea hapa Lango la Baraka, Tanga City, kwa Nabii wa Ishara Tanzania. Na Mungu akubariki, endelea kufuatilia vipindi vinavyokuja mbeleni. Asante sana.